Lakini kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wananchi wote ambao kwa namna moja au nyingine waliathirika na matukio yoyote ya kihalifu ambayo ilitokezea katika nchi yetu. Niwape pole wale ambao wamepata madhara ya moja kwa moja, lakini niwape pole wale ambao hawajapata madhara moja kwa moja, wamepata aidha taharuki ama mshtuko ama hofu. Lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Tanzania kwamba wasiwe na hofu juu ya usalama wao, kwa sababu serikali yao na vyombo vyake vya usalama hususan jeshi la polisi liko imara. Changamoto za uhalifu katika nchi hii zimekuwa zikitokezea kama ilivyo kawaida na desturi ya binadamu kwa miaka yote na kwa nchi zote duniani ambazo zina binadamu. Hatuwezi kusema kuna nchi ya utaifa ama sehemu kutakosekana kufanyika uhalifu. Lakini vyombo vyetu vya usalama ikiwemo jeshi la polisi tokea nchi hii kuumbwa vimekuwa vikifanya kazi zao vizuri, na tumepita katika mambo mengi mazito ambayo yaleta taharuki kipindi cha nyuma. Nyinyi mnakumbuka tuliwahi kuwa kuna shida kubwa sana hapa ya wahalifu ambao walikuwa wakikata mikono ndugu zetu malbino, lakini jeshi letu la polisi hili hili ambalo lina heshima kubwa sana, vyombo vyetu vya usalama hivi hivi vilidhibiti hali ile, na sasa ni historia, ni mashahidi. Miaka kama nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani miaka kadhaa iliyopita, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya uhalifu maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Vyombo vya usalama hivi hivi, jeshi la polisi hili hili lilifanikiwa kudhibiti. Nataka niwahakikishie kwamba jeshi letu la polisi lina uwezo wa kushughulika na uhalifu wa aina yoyote utakaojitokeza katika nchi hii, na kazi hiyo katika haya ambayo yamejitokeza karibuni inaendelea vizuri. Kuna hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa. Bahati nzuri niko na mkuu wa jeshi la polisi hapa, nitampa nafasi aweze kuzielezea yeye ili wananchi watambue kwamba serikali imechukua kwa uzito mkubwa sana, kama ilivyo desturi na kawaida ya serikali hii, kuhakikisha kwamba wananchi wake wanabaki kuwa salama. Hakuna tukio lolote la kihalifu ambalo litajitokeza, serikali na vyombo vyake itaichukulia kiwepesi wepesi. Kwa matukio hayo tumeyachukulia kwa uzito na vyombo vyetu vinaendelea na kazi zake vizuri, na ndio maana mpaka tunapozungumza kuna jitihada zimefanyika na kuna mipango ya muda mfupi ya kudhibiti matatizo haya ya kihalifu, ikiwemo haya ambayo yamejitokeza Dar es Salaam ya vijana kutokuvamia katika nyumba na yako ya muda mrefu ambayo yanahusisha kushughulika na mtandao mzima ya wanaoshiriki kwa namna yoyote, aidha kushiriki au kuunga mkono uhalifu. Na nataka niwaeleze kwamba katika hili hakuna mtu yote ambaye atajihusisha na uhalifu atakayebaki salama. Wote ambao wameshiriki katika uhalifu huu tutahakikisha tunawakamata, na hayo maelekezo tumeshawapa jeshi la polisi wahakikishe wanawakamata, na tunaamini jeshi la polisi lina uwezo wa kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Wanaowasaidia, kama kuna mtu ambaye ananunua bidhaa hizi za wizi, na yeye ajua hayuko salama, na kama kuna mzazi anashiriki kwa namna yote ile kwenye uhalifu huu, Kama kutumia mali hizi za wizi ama kushiriki kwa namna yoyote, na hatobaki salama. Hivyo naomba nitoe tahadhari sana kwa jamii, watambue kwamba tuko very serious na uhai wa watu na usalama wa raia wa nchi hii. Sielezi mikakati gani imefanyika, lakini kuna mambo mazito ambayo hata IGP mwingine mwenyewe hataweza kuyazungumza hapa hadharani. Nataka niwape imani wananchi wasiwe na hofu, waendelee na shughuli zao, nchi iko salama. Na haya matukio tutaendelea kupambana nayo mpaka tuhakikishe tunayakomesha kama tulivyoweza kukomesha matukio mengine makubwa zaidi ya haya katika nchi hii katika miaka ya nyuma. Najua kuna mambo ambayo yanaweza kuwa ni changamoto, inaweza kuwa pengine ufumbuzi wake unahitaji muda mrefu. Kwa mfano, ni sahihi kabisa tumebaini wanaoongoza vikundi hivi vya uhalifu wengi wao ni watu ambao wamemaliza vifungo vyao aidha kwenye magereza yetu na wamekuja kuhamasisha hawa vijana wengine kwa ajili ya kufanya kazi hizi. Iko mikakati ambayo ya muda mfupi ya kudhibiti hali kama hiyo ambayo tumeshairatibu kati ya vyombo vyetu vya usalama ikiwemo jeshi la magereza na vyombo vingine vya kijinai. Tunaendelea kufanya kazi hayo. Inaweza mengine yakawa suluhisho lake sio la muda mfupi. Kwa mfano, tupo katika hatua ya kufanya maboresho juu ya mfumo wetu wa urekebu katika jeshi la magereza. Inawezekana hilo likawa ni jambo la muda mrefu, lakini yako mambo ya muda mfupi ikiwemo kufuatilia utaratibu mzima wa watu wa aina kama hii wanapokuwa wanatoka magerezani, nyendo zao. Na tunaomba katika hili na katika mengine yote tunahitaji ushirikiano wa wananchi. Hii mikakati na kazi kubwa ambayo vyombo vyetu vinafanya inaweza ikachukua muda mfupi sana ikiwa wananchi, ikiwemo na waandishi wa habari, mtatoa ushirikiano wenu kwa jeshi la polisi, aidha kwa kutoa taarifa au kwa ushiriki wa namna yote. Niombe vile vile kamati za ulinzi wa usalama za ngazi zote na zenyewe kufanya kazi kwa karibu na jeshi letu la polisi. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, nchi yetu itazidi kuwa salama na matatizo ya uhalifu kama haya yatakoma kwa muda mfupi zaidi.